Gilly Bonny Online TV.
Hawa watu walikuja, sisi wenyewe tulisikia kitu kimelia pa, hatukuelewa ni nini, tukasema ni nini. Tulipoamka tunataka kutoka, tukasikia panga lililia kwenye ukuta ile, wawa tulia. Tukawa tumesita wote kutoka kwa hali hiyo ambayo tumesikia. Baadaye tukaona ukimya kidogo, ndio tukatoka, tunakuja hapa tunakuta mlango umevunjwa, wamechukua TV na watu mundani wanalia kwa tukio ambalo limetokea hilo. Lakini sambamba hilo tunawashukuru sana usalama wa taifa kwamba wanafanya kazi nzuri kwa sasa hivi, kwamba at least kidogo mambo yamepungua kidogo tofauti na alivyokuwa, kwa sababu yalikuwa yako mabaya sana. Na pia tunawashukuru sungusungu pia wetu wa mtaa, wanajitahidi pia na wao kuangalia usalama na kukamata wale watu husika wanaofanya matukio mabaya, kuwachukulia hatua zinazowezekana.
Kuna baadhi ya wazazi wanalalamika kwamba watoto wao wanavyouawa sasa hivi, wanalalamika kwamba watoto wanalalamika kwa nini wanauawa watoto. Lakini kwa mimi naona sawa sawa, kutokana na mtu anasema hivyo halijamkuta au ndio maana wanasema hivyo. Lakini kama wangekuta wao wangeona watoto wao jinsi wanavyowafanyia watu wenzao vitu vya kinyama, wasingeweza kudiriki kusema maneno hayo. Polisi walikopo chini chini, walikopo bado wanaendelea kufanya mambo hayo, lakini sasa hivi polisi walivyoingilia kati wamepunguza kidogo. Mimi naomba jeshi la polisi liendelee hivyo hivyo ili mradi watokomeze kabisa. Kutoka kitendo cha kuwachukua kuwaingiza ndani, siku mbili tatu wametoka, siku mbili tatu wametoka, hii hali inazidi kuendelea. Lakini jeshi la polisi linavyosema, linavyowachukua na kuwapeleka ndani na kuwamalize kabisa. Mimi nasema wamalize kutokana unyama waliotufanyia sisi. Mimi sijaupenda kwa kweli, wametuumiza. Umeona? Kwa jinsi wanavyokuwa wanaweza hata kufanya jambo la ajabu, huwezi kufanya chochote. Mimi nachowasia watoto hao, watoto ambao wanafanya mambo mabaya hao wazazi ambao wanasema wao wanawatetea, wanasema kwamba watu wafanyie hivi, wauawe kabisa, kutokana na sisi mwa wanatupiga na baadhi ya watu wamekufa na wale wana lengo la kutuua. Kutoka kama wana lengo la kutuua, sisi kwa wanatupiga mapanga ya kichwa, watu wote wamepigwa vichwani. Na wao wauawe, wa kitendo hichi kitokomezwe kabisa.
Mimi naitwa Sofiani Sangari. Nafikiri ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 8. Nilikutana na hawa vijana wasiopungua 30. Kwa kweli walinivamia na kunipiga sana mapanga, kiasi ambacho mpaka nilipoteza fahamu. Nikatoka hapo nikapelekwa hospitali ya Malawi. Baada ya kutoka hospitali ya Malawi, nafikiri nilikuta kuna wenzangu kama watatu, lakini mpaka inafika saa 7 za usiku tulifika karibia 8. Lakini wale wenzangu kwa kweli walijeruhiwa, ila mimi nilijeruhiwa sana. Nikaingizwa kwenye kile kipimo kile cha kichwa, wanaita nini, second. Nafikiri nilivyoingizwa sikuathirika kichwani. Lakini baada ya hapo nikapewa ruksa nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nilikaa ndani kama miezi 8 au 9 bila kutoka. Lakini kwa hali ya usalama kwa sasa hivi mtaani kidogo imetulia. Matukio mpaka sasa hivi kwa kweli tangu kipindi hicho mpaka sasa hivi kidogo yametulia. Ila naliomba jeshi la polisi lijitahidi zaidi na kutokuonea huruma watu, kwa sababu ni wauaji.
Kama ni watoto wetu tujaribu kuangalia. Hata IGP alipita huku kasema, ukitaka kumua nyoka usimkate mkia, kata kichwa. Hilo mimi nimelikubali kwa sababu kitendo kilichofanyika hapa sio kizuri. Mimi ninaomba kwa sasa hivi, tangia wiki hii iliyopita jeshi la polisi lilipopita hapa, kidogo naona kumetulia kwa kweli. Kidogo kutapato pato zinapita hapo kumetulia. Lakini sijui kwa huko baadaye kama wataendelea hivi hivi, kidogo amani itakuwepo Buza. Hali ya usalama kwa siku mbili hizi hapa naona kama kidogo pametulia. Inaonekana wale watu wanaona kama jeshi la polisi liko on ready na wao. Kwa hiyo wametulia. Hatujui kwa baadaye kama litakuwa nao limesinzia tena, kama watatujia tena hatujui. Lakini kwa wiki hapa kidogo amani ipo. Zinaenda vizuri. Zinaenda vizuri na tunaomba ziendelee hivyo hivyo. Na ninachoagiza hata kama tutaamua kuulinda sungusungu kama sungusungu, naomba jeshi la polisi litupe support sisi wajumbe ambao tunataka kuanzisha ulinzi na usalama. Ila hao vijana waliofanya mambo kama hayo kwa kweli Kisheria kama wakikamatwa wao wauawe, sababu wamekuja kwa lengo la kutaka kuua, na hata kama watakamatwa wakiuawa wauawe tu.
Tukianza kuzungumzia jambo zima la hapa Panya Road, namna ambavyo walivyokuwa wametusumbua kama sisi serikali za mitaa, kwa sababu hawa watu wanaanzia chini huku ambapo sisi tupo, ilikuwa ni shida na wananchi tulikuwa amani hatuna. Lakini baada ya operesheni ya kitaifa, mimi nipongeze jeshi la polisi kuanzia kwa IGP Wambura, lakini pia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hivi wananchi tunaishi kwa amani na utulivu ule ambao uliokuwa haupo sasa hivi umefanya nini? Umepatikana. Na hii niseme, hii ndio serikali inavyotakiwa kuwa. Mimi niseme mtaani kwangu nimepatwa na hii adha ya vijana wawili kukutwa na hiyo operation ya kitaifa. Hii imesaidia mtaa umekuwa tulivu, na hata yale makundi na sura ambazo zilikuwa zinatoka wengine Chanika, Kilungule, sijui Mbagala, Keko, wote wale sasa wamefanya nini? Wametokomea, kwa sababu walikuwa wanawafuata washirika wao, na hivi sasa washirika wao hawapo, na sidhani kama kuna mtu ambaye anayeona kwamba hiki ni kifo akawa yuko karibu amefanya nini? Amesogelea. Nimpongeze pia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa hiki ambacho ametuletea, amani inapatikana, utulivu unapatikana. Yaani una uwezo sasa hivi tukaambia shirikishi wetu, mimi ninao bana, leo siku tatu tunapumzika, tufanye kazi, na amani kama imefanya nini? Imetawala ama imepatikana. Hakuna mtu anayechukuliwa kijiko, hakuna mtu anayevunjiwa, wala hakuna mtu anayekabwa kama hali ilivyokuwa hapo mwanzo. Na sisi kwetu kama wenye viti wa serikali imekuja kutusaidia, imekuja kutuwezesha, kutufanya kwamba wananchi wetu hivi sasa tukiwaambia bana kuna jambo moja mbili tatu, basi wanatii na wanatekeleza.
Jambo lingine, tuwaasi wazazi. Nadhani hawa wahalifu tunaishi nao katika miji yetu, katika nyumba zetu. Tuwape tu uangalifu wazazi ambao wanaomiliki hawa vijana, pia na wao wasilifumbie macho. Ili ni tukio baya mno. Kwa hiyo na wao pia wachukulie hatua wazazi wao, wa vijana wao. Lakini endapo akikaa kimya, itafika kipindi sasa na sisi kama jamii tutachukua sheria mkononi dhidi ya hao wanayotufanyia ukatili. Kwa sababu wao wakikuvamia wanakuvamia kwa lengo la kukudhuru, hawana lengo lingine. Kwa hiyo na sisi pia kama wananchi tuchukue tahadhari katika maeneo yetu. Na mwisho kabisa tulipongeze jeshi la polisi, linafanya operation nzuri, na mpaka dakika hii tunavyozungumza kidogo hali ya hewa katika kata yetu ya Buza ni nzuri, uhalifu umepungua, tunaishi kidogo kwa amani. Lakini tuombe zaidi operation uongezeke na tuwape zaidi support jeshi la polisi. Linapotokea uhalifu huo tuwape taarifa zaidi ili wafike sehemu husika. Kwa majina naitwa Shabani Hemedi Kingi, na pia ndo mjumbe wa eneo na pia ndo mwathirika wa tukio lile la Panya Road ambalo lilitokea katika kata yetu ya Buza. Ukweli baada ya kutokea wale Panya Road, kwanza ni tukio la kuhuzunisha sana na ni tukio la kulaniwa sana, kwa sababu walipotokea wale walikuwa ni kundi la watu, walikuwa zaidi ya vijana 50. Kwa maelezo yao walijiita kwamba si Panya Road bali ni majambazi. Walivamia nyumbani, ilikuwa saa 9 usiku, walivunja mlango. Baada ya kuvunja mlango wakaingia ndani. Na walipoingia ndani waliingia na silaha. Na waliingia na maneno makali, kwamba maneno ya kumaliza, na maneno mengine walioingia nayo ni kwamba kama ni wabishi maliza kabisa. Isipokuwa tu sisi kidogo tulijisalimisha kwao, tukawaambia chukua mnachokitaka, isipokuwa sisi, mimi na familia tuwe salama. Baada ya taarifa ile kidogo jeshi la polisi taarifa lizipata. Tunashukuru Mungu, jeshi la polisi lilifanya kazi vizuri, liliwakamata wahalifu, na tunashukuru Mungu mpaka dakika hii katika kata yetu ya Buza kidogo hali ni nzuri. Na pia tumpongeze tu na tupongeze zaidi jeshi la polisi, kiukweli imefanya operation nzuri na nzuri zaidi. Na kwa sisi hasa waathirika, tukio hili ni tukio la kinyama, linatakiwa lilaniwe, na sisi kama wananchi inabidi tuwape ushirikiano na tuwape support zaidi jeshi la polisi ili liwatie nguvuni zaidi hawa watuhumiwa.
Kwa jina naitwa Rai Maridadi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa iliyopo halmashauri ya manispaa Temeke, kata ya Yombo Vituka, niko mtaa Machimbo. Mimi lazima niseme kama mwenyekiti wa mtaa, kwa kipindi hiki jeshi la polisi linafanya kazi sana kuhusiana na hawa vijana ambao wanatusumbua Panya Road. Usiku kwenye malindo yetu tunashirikiana na mapolisi kwa ajili ya kuwaondoa hawa watoto, sio kuwaondoa, hata pia kuwakamata. Kwa hiyo niseme Jeshi la Polisi wilaya ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam, mimi kama mwenyekiti napenda kutoa shukrani za dhati sana. Sasa hivi mitaa yetu imetulia, mitaa imetulia, wananchi wa pole pole kama mwanzo, vijana wahalifu kule mitaa tukitembea na sungusungu na nyinyi mapolisi kama mashahidi kutembea kule mitaa huko ndani, tunakuta usiku hali iko tulivu. Kwa niseme tusimamie hapo hapo, tuendelee kushirikiana na vikundi vya ulinzi shirikishi, tuende kushirikiana na wenye vitu wa mitaa kuhakikisha kwenye mitaa yetu, kwenye kata zetu kwamba kuna kuwa na usalama kama ulivyokuwa sasa. Lazima niseme kwamba kipindi hiki cha miezi mitatu na miezi mitatu nyuma hali ilikuwa tofauti. Kwamba kipindi kile ilikuwa mtu tu ikifika saa 2 mtu kapokonywa, saa 11 mtu kapokonywa. Kwa nini? Sababu sungusungu walikuwa wanalinda, lakini ikifika saa 11 wameenda kulala, mtu 12 kapokonywa. Kwa kipindi hiki ambacho jeshi la polisi sasa limetumia nguvu kubwa, limeweka mzigo wa mapolisi kwenye mitaa yetu kwa kutumia mapolisi kata, kutumia vikundi vya ushirikishi, kwamba kwa kipindi hiki hali kidogo, hali imetulia tofauti na kipindi cha mwanzo. Sasa hivi hali imetulia, wananchi wanafurahi kwenye mitaa yetu, wanasema sasa wanaona thamani ya jeshi la polisi, wanaona thamani ya ulinzi shirikishi.
Make your day right. Gilly Bonny.